Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Amma ba'd, awalan usikum wa nafsi bitaqwallahi haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu mashekhe wote kwa ujumla, ikiwa rasi ya mashekhe hapa tulipo ni shekhe wetu wa wilaya Fadhilatu Sheikh Saidi, watukufu wazee wetu, walezi ambao mmetuzaa tukawa mpaka hivi tupo, watukufu vijana mlioko hapa, kabla ya kuwaambieni chochote niwatangulizieni wasia bora kabisa. Haujapata wasia huu kupatikana katika nyumba zingine zote, ila hii ni bakhti na nishani ya mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake umepatikana katika umma wake. Niwahusieni pamoja na mimi kuihusia nafsi yangu, tuishi maisha ya kumcha Mwenyezi Mungu, tuishi maisha ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, tukiwa barabarani, tukiwa tunalala, tukiwa mashambani, ukiwa unaoa, ukiwa unaacha mke, ukiwa unauza, ukiwa unanunua, tuishi maisha ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie ile siku zikitoka roho zetu, asitutoe roho zetu mpaka hakikisha ameturidhia. Huu ndio wasia wangu nitangulize. Tuko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameelezwa Mtume Muhammad ni nuru, zimeelezwa fadhila za dhikri. Mwalimu aliyesomesha dhikri ni Mtume Muhammad. Bila shaka kwenye hafla hii tumekuja kusoma, lakini ilmu ina matokeo, ilmu ina malengo. Kama kazi yoyote ilivyo, lazima yapatikane malengo. Kama alivyosema msemaji, al-ilmu jauharun, ilmu ni jauhar, ilmu ni dhahabu. Jauhar ni aina ya madini yaliyopo. Wi'aahu al-adab, chombo chake ni adabu. Al-ilmu jauharun, ilmu ni aina ya madini yenye thamani sana kuliko dhahabu, lakini wi'aahu al-adab, chombo chake ni adabu. Ikikosa ilmu adabu, imekosa mahala pa kukaa. Ndio ile utaona watu wakisema kasoma, lakini haonekani na watu. Kila ufanyalo huonekani na watu. Kwa hiyo bora soma kidogo sana, kuwa na adabu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu mtume sifa nyingi sana mbali mbali, mpaka akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, we Mtume Muhammad uko juu kilele cha ubora wa tabia. Hakuna mahala katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amemsifu Mtume Muhammad kwa ilmu. Hakuna mahala. Alipofika katika uwanja wa ilmu, Mwenyezi Mungu alimwambiaje Mtume? Rabbi zidni ilma, Mwenyezi Mungu nizidishie elimu. Kuonesha kwamba kuna elimu alikuwa nayo Mtume, kuna nyingi alikuwa bado Mtume hana. Kwa hiyo mahma balaghta min alilm, vyovyote utakapofikia katika kiwango cha ujuzi wa elimu, hutaweza kufikia ubora wa kujua kuliko wengine wanavyojua. Muhimu, teremsha ilmu kila unavyoisoma. Soma katika ilmu uchume upole, soma katika ilmu uchume tabia. Hapa ndio tunaweza kufikia malengo ya hii mikusanyiko, ndiyo tunaweza kufikia malengo Ya kupata shabaha kwamba Mtume Muhammad ni nurun, lakini ni nuru inayotaka kusomewa, na ikishasomewa basi adabu ndo chombo chake. Kwa hivyo tusogee sana namna ya kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uje usome, ukishasoma Mtume akiwa ni nuru umemweka katika moyo wako, utakuwa mkulima bora. Ukishakuwa Mtume Muhammad ni nuru katika moyo wako, utakuwa mfugaji bora. Akishakuwa Mtume Muhammad ni nuru katika moyo wako, wewe utakuwa ni mfanyabiashara bora. Akiwa Mtume Muhammad ndo nuru umeiweka katika moyo wako, dunia kwako itakuwa mansara ala nahjihi, anayekwenda katika mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huna ila utaishi hayatan suada, utaishi maisha ya kifalme. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.